Kaunti ya Bungoma ambapo John Wanyama yupo. Wanyama, hujambo katika eneo bunge la Kabuchai? Tayari ni vituo vingapi vya kupigia kura ambavyo vimeweza kuwasilisha matokeo katika kituo cha kujumlisha kura?
Naam, Mashirima, katika eneo bunge hili la Kabuchai, kaunti hii ya Bungoma, zoezi la kuendelea kuhesabu kura linaendelea, na katika pengine baadhi ya maswali ambayo unauliza, tunaye msimamizi wa tume ya IEBC Bi Grace ambaye ako nasi hapa. Hapa tuliko tuko katika eneo hili la Mabanga ambapo huu ndio ukumbi ambapo matokeo yote ya kaunti yatakuwa yanaletwa hapa na kutangazwa. Pengine Bi Grace, kama utaweza kuja hapa tuweze kuzungumza moja mawili katika kaunti hii ya Bungoma. Kufikia sasa pengine kuna fununu, kuna matokeo rasmi ambayo yameweza kutolewa, ni nani anaonekana kushinda wapi, kwani kivumbi na watu nyumbani wanangoja majibu haya.
Naam, asante sana Bwana Wanyama. Hapa tuko katika County Tallying Hall, Mabanga Agricultural Training Center and saizi hatujapata matokeo yoyote, bado tunangoja. The returning officers bado wanahesabu kura kule. Sasa hata saizi hatujui ni nani amepata ama ni nani amekosa. So tutaendelea kusubiri na ningewahimiza watu wa Bungoma wakuwe watulivu, wangoje because hiyo process ni mrefu. So hapa hivi tunaweza pata at given time inaweza kuwa at 3 p.m. ama 5 p.m. ama hata usiku when the returning officers watafika, because the process is long, lazima wahesabu, wa check all the form A's, wa photocopy tena waweze kuannounce results za MCA na MNA, wajipange sasa kujitayarisha kwenda Nairobi. So unaona bado ni kazi nyingi na kujaza forms itachukua muda. So ningeomba watu wote wawe watulivu. Tumeongea pia na security, tumekuwa na mkutano jana usiku na leo tena asubuhi nimewaeleza ya kuwa that we have 7 days to announce the results. Wawe pia watulivu na watusaidie kuangalia amani.
Na pengine shughuli hii katika maeneo mengi kaunti hii ya Bungoma, kando na pengine zile makaratasi ambayo mnaangalia na kuweka sahihi, nini kingine kimeweza kufanya pengine matokeo haya kuchelewa?
Haijachelewa kwa sababu we have all the time, all the 7 days. So tunataka kuhakikisha ya kuwa kila karatasi imejazwa vizuri na kila candidate amewekewa correct marks. Yeah.
Kufikia sasa wakazi katika kaunti hii wanajiuliza ni asilimia ngapi ya Wakenya eneo hili walijitolea pengine kupiga kura?
Approximately about 52%, but after the counting is when we'll get the exact figures. Yeah, and the time and the percentages.
Kwa hivyo watulie tuli wangoje.
Hivyo tu vile sisi tunatulia hapa.
Naam.
Yes.
Asante sana.
Na waweke amani.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Asante sana Bi Grace ambaye anasimamia eneo hili la Bungoma. Yeye ndiye meneja ama msimamizi wa tume ya IEBC ambaye atakuwa anatoa matangazo rasmi kwa wale ambao watakuwa wamechaguliwa katika eneo hili. Tumekita kambi katika eneo hili Mashirima, na tutakuja kwenu kuwajuza tu ni nani ambaye amebeba ushindi katika eneo hili, ni nani ambao pengine wamepelekwa nyumbani, na tayari tumeanza kupata fununu, na kwa sasa hatuwezi kuwapa fununu, lakini tunaenda kwa tume ya IEBC pale ambapo tumeanza kusikia pengine ni nani anaongoza wapi, na tutakuja kwenu kuambia ni nani ameongoza, na hamtapitwa na lolote, kwani runinga ya Citizen iko hapa kuwafahamisha tu punde yanavyojiri. Kwako studio.
Naam, shukran Wanyama hapo kutoka kaunti ya Bungoma. Turudi katika kaunti ya Mombasa ambapo awali Francis Mtalaki alikuwa anaangazia jinsi hali ilivyo katika kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge la Nyali. Hivi sasa ameelekea katika kituo cha eneo bunge la Mvita. Mtalaki, ni vituo vingapi vya kupigia kura ambavyo tayari vimewasilisha matokeo?
Na Mashirima, kufikia sasa vituo ambavyo vimeweza kuwasilisha baadhi ya matukio na yale ambayo yameweza kuthibitishwa ni 12 kulingana na wale maafisa wa tume ya IEBC katika eneo hili la ubunge la Mvita. Kumbuka eneo bunge la Mvita ni mojawapo ya maeneo 6 ya ubunge yaliyoko katika kaunti hii ya Mombasa, na pia muhimu zaidi ni kwamba ni thibitisho tosha kwamba hapa lazima patakuwa na mbunge mpya, manake mbunge wa sasa ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir kwake anagombea kiti cha ugavana baada ya kuhudumu kwa miaka 10 au mihula miwili, na sasa basi wenyeji wanakwenda kumchagua mbunge mpya katika eneo hili. Na pia hapo jana ikizingatiwa kwamba katika eneo bunge hili ndio kulikuwa na matatizo mengi, vituo vingi vya kupigia kura vilianza kufunguliwa kwa kuchelewa na pia kufungwa kwa kuchelewa. Kwa hivyo ndio manake unaona kwamba ile idadi ya vile vituo ambavyo vimeweza kuwasilisha matokeo yake na kuweza kuthibitishwa na maafisa wa tume ya IEBC ni vichache mno ukiweza kulinganisha na maeneo mengine, lakini wanasema kwamba shughuli nzima inakwenda katika njia iliyo shwari, na nikiangalia pale naona pia kuna baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC ambao wanaendelea kukagua na kuweza kuthibitisha baadhi ya matokeo ambayo yamewasilisha kutoka kwa baadhi ya vituo. Na hapa katika masuala ya ubunge, Mashirima, ni kwamba kuna jumla ya wagombea 16 ambao wamejitosa kuweza kutaka kumrithi Abdulswamad Sharif Nassir ambaye kwa sasa anawania kiti cha ugavana. Na pia ukiweza kulinganisha ile idadi ya wale ambao walijitokeza kupiga kura hapo jana pia ilikuwa ni chache ikilinganishwa na chaguzi za hapo awali, wengi wakisema labda kutokana kuahirishwa na kiti cha ugavana labda ndiposa idadi katika sehemu hii pia imepungua, lakini tunazidi kufuatilia kwa karibu kuona jinsi wanakavyokuwa wakitangaza matokeo haya. Kama sehemu kama pale ulipokuwa pale, unaona wale ni maafisa wa tume ya IEBC ambao wametoka katika vituo mbalimbali vya kupigia kura ambavyo vilivyoko katika eneo bunge hili la Mvita, ambao wanakwenda na wasilisha zile stakabadhi na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Alafu akitoka pale anakuja katika sehemu hii ya pili ambapo utaona pia kuna baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC ambao wako pale. Wakifika pale pia wanapitia ngazi ya pili, ngazi ambayo pia wakikamilisha ndio waweze kufika katika ngazi ya tatu ambapo utaona kuna maafisa wawili wa tume ya IEBC wako pale. Wakishathibitisha kama vile anavyofanya mmoja wa tume ya IEBC, ndio sasa tusubiri tangazo rasmi. Alafu tangazo hilo litakapotolewa rasmi, basi utaweza kuona pia matokeo yatakwenda kubadilika katika ile tovuti ya tume ya IEBC. Lakini si kipute cha ubunge peke yake, manake hapa kuna pia maseneta waliweza kupigiwa kura, wale ambao walikuwa wanataka kiti cha useneta pamoja na wakilishi wa kike. Na katika maeneo haya Mvita pia kuna wadi 4 ambazo zipo ndani ya kisiwa hiki cha Mombasa, na wapiga kura pia waliweza kushiriki. Kwa hivyo pia tunafuatilia kwa karibu kuweza kuona kama ni vipi matokeo haya yatakwenda kutirika, na tunataraji kwamba mida ya kama jioni hivi wengi wataweza kujua ni nani atakuwa mshindi na ni nani atakuwa basi amejizolea kura ngapi, hususan katika masuala ya uongozi pamoja na kiti cha urais. Lakini tunaweza kuarifu kwamba kwa sasa shughuli nzima inaendelea. Usalama nikiweza kuangalia kando kando umeweza kudumishwa, yale magari ambayo yanapaswa kuleta vile vijikaratasi vilikuwa vya kupigia kura pamoja na masanduku ambayo yamebeba ithibati tosha ya zile kura yapo nje pia, na baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili. Na hapa tulipo ni ndio makao makuu ya Mvita katika shule ya Aldina Visram, shule ambayo ndio imekuwa na shughuli nyingi hususan ya kuweza kutafuta uongozi wa Mvita, uongozi wa kaunti ya Mombasa katika nyadhifa mbalimbali pamoja na kapu la kipute cha urais. Kwa hivyo basi tutazidi kuwajuza mengi tu yanayojiri katika kaunti hii ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba kuna wapiga kura zaidi ya 600,000 ambao wanatarajiwa kwamba wamekuwa wakishiriki kura za urais pamoja na zile nyadhifa zilizoko. Na pia tume ya IEBC itakapotangaza kwamba tarehe fulani Ndio wale magavana watakuwa wakimenyana, basi shughuli nzima pia itakuwa ikiendelea katika sehemu hii. Kwa hivyo jinsi baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema kwamba wapo tayari wakati wowote shughuli ya ugavana itakuwa ikifanyika, basi tutakuwa tukirudi hapa tena. Kwa hivyo kwa sasa tuweze kukomea hapo, lakini shughuli inaendelea vizuri, shughuli inaendelea shwari, na kulingana na maafisa wa tume ya IEBC wanasema kwamba itakapofika mida ya jioni huenda watakuwa wameweza kukamilisha kila kitu katika sehemu hii ya Mvita. Mashirima.
Naam, shukrani Mtalaki hapo kutoka eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, katika kituo hicho cha kuju.